Mchawi analia, alafu anaua. Uongo yo uongo. Mchawi analia, alafu anaua. Uongo.
Sioni sababu kwenda kwa waganga tena. Waganga nishafika, nimepewa masharti, nishafanya, lakini sioni mabadiliko mpaka sasa. Kulalia kucha nalalia, kuamka saa 6 usiku niamka. Sijui nitafanya nini.
Wewe mwendo ni ule ule kujiongelesha peke yako.
Havijaisha tu bado.
Shida ni ile ile ndugu yangu, ni ile ile.
Shida ni ile ile na tushatoka kwa mganga, tushapewa masharti nini. Tena kuna masharti
Testi ndugu yangu, nimesha testi.
Ehe.
Nisha testi kwa Grace. Grace ni ile ile. Grace akanitukana, akanifukuza Grace.
Ye. Grace wa manani hapa ule beauty beauty.
Grace kala moja hapo.
Salamu alaikum. Bwana kwema. Naona ndio mmeshaanzisha genge. Bwana, kwema lakini. Naona mpo tu hapo. Naona mambo ndio yameshakuwa tayari.
Kama kawaida bwana.
Kawaida ndugu yetu.
Sasa wazee, sasa haya maisha ya siku hizi mwe mnashikiliaje kwanza?
Ah, ndugu yangu maisha siku hizi ni magumu.
Yo tupe kahawa bana.
Magumu sana kabisa.
Mzee, nakwambia maisha ya siku hizi yamebadilika sana. Yaani maisha yamechange mpaka kiasi kwamba mtu unaweza ukajifikiria maisha yanachange vipi, afu zamani ukitizama hayakuwahi kuwa hivyo.
Sana kabisa. Ni kweli kabisa maisha yamechange sana.
Hivi unajua kama siku hizi mapenzi ya siku hizi yamebadilika, yani mapenzi siku hizi bila pesa hayaendi ndugu yangu.
Watu wanaopenda wanapenda bila pesa.
Kimpango wako hiyo mzee, mpango wako, lakini ukweli wa mambo ni hivi, mapenzi bila pesa ni unyanyasaji.
Sisi tunapenda watu naona pesa. Wako wengi hapa mjini.
Ya, nani?
Sio kwa beto wanaendaga maulaya hapa.
Sikia nikwambie ushauri mdogo tu ndugu yangu.
No.
Mapenzi ya sasa hivi bila pesa ndio ule unyanyasaji, yani sawa sawa, yani wewe haupendwi, unajipendekeza.
Hiyo siamini. Hiyo siamini. Mwe mnaona aje hapa?
Ah, wewe
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Hiyo ni kweli ndugu yangu.
unajua ndugu yangu, chanzo cha mimi kukwambia kwamba mapenzi bila pesa ni unyanyasaji.
Ndio.
Hivi unajua ule jamaa ule alikuwa anachuuza nguo pale sokoni.
Hapa kuvuntua.
Ule jamaa pale upande wa sokoni pale, maeneo ya sokoni pale.
Ah.
Ule jamaa sasa hivi tunazungumza ni marehemu.
Namuona.
Hivi unajua
Ah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
kilichomuua nini? Unajua kilichomuua nini?
Nini?
Mapenzi. Alienda katika mapenzi bila pesa. Sasa baadaye ndio imeshatokea hivi jamaa akajinyonga kisa mapenzi.
Basi kuna uchawi.
Ah.
Hapo kuna uchawi.
Kuna uchawi kabisa. Ndio.
Hakuna uchawi, mapenzi kaka.
Uchawi upo hapo.
Ushauri wangu ni huyu. Tutafute hela, tutafute hela kwa bidii, tutafute hela. Tukiwa na hela mapenzi yanajileta.
Ila kuna
Niwaambie kitu kimoja.
Naam.
Kuna watu wananunua mapenzi, wengine wanatafuta hadi kwa waganga.
Kwa waganga?
Ndugu yangu anakuambia mapenzi sio pesa. Mapenzi ni pesa ndugu yangu, tafuta pesa.
kama ni swala la waganga nakubali kweli liko. Hiyo sijapinga hiyo. Sijapinga kabisa.
Ndio sio hata na kijana. Jamani. Sio mambo ya kipa tena. Hii joto unaona nalisikia.
Mzee, mimi nyumbani sasa. Mimi ni so. Silalaji usiku.
Yaani mpaka feni yangu imekatika si.
Aje tena.
Joto baba, joto. Yaani ndugu yangu, huyu msimu ni balaa. Japo wanasema ji binadamu hakuna shukurani, lakini huyu msimu ni balaa. Joto, joto ndugu yangu, joto. Yaani joto linasababisha yani mtu unakuwa unataka. Njoo sasa hapo tunajikaza, tuko pembeni na ndaangwa sasa hapo. Huko pembeni na ndaangwa joto linakupiga, linakupiga, unaenda unatulia pale.
Muda kidogo tu unakaa mpaka unasikia samaki hizo zinakaa zinakuaruka. Kaka, au rusha hata kafirti. Yaani mtu unakaa unajipanga panga tu, lakini wapi? Ukirudia ndani sasa. Mtu unakimbia chandarua, sijui unataka ujifunike shuka, lakini wapi? Mambo hayaendi mzee, yani vitu unaona kabisa joto hili joto hapana.
Hiyo 9 sasa.
Tano wewe kuanzia kupa kwa mbili na kupa kombi na kupa zingine tatu.
Hiyo 9, 10. Mbu ni nyingi. Joto kama lote.
Ya kwa
Alafu sasa kuna wachawi.
bosi. Bosi na kwa kanjonga.
Na wao ndio wanaviogopa hivyo vitu.
Ndio msengi.
Alafu wanakuja sasa kutuchawia sisi vyumba vyetu. Hivi kweli hao wachawi wao wanasikia joto kweli? Tumeona tu saa 8 za usiku. Tunateseka na mbu, joto na wao pia. Yaani chapo chapo rafiki yangu mimi. Halo ndugu yangu. Siku nyingi kabisa ndugu yangu. Kwema lakini? Nitashukuru sana, nitashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki kabisa. Azidishe kabisa. Akuzidishie kabisa. Aya. Leo jioni. Asante. Sawa, nitakupitia basi hapo. Mapema sana before niwe hapo. Asante. Aya, siku njema.
Kaka. Nani tena?
Tulia, tulia, tulia kabisa, tulia. Si ni Diamsi?
Jamsi? Jamsi gani kwanza wewe unamwongelea hapa?
Diamsi yule ndugu yangu nilikuwa naye hapa mwaka jana.
Oh, jamaa unamjua?
Simuoni, msimleti.
Kwenye kikao pale kijiweni pale. Mwenye midevu hivi. Mwaka jana nilikuwa naye pale kikaoni pale.
Ah, Jamsi, yule jamaa ule kujaga naye pale ile kipindi pale kwenye kahawa pale. Jamsi huyu jamaa tulikuwa tunakaa naye pale, nilikuwa nampa ushauri siku ile. Nilikuwa naongelea kuhusu mapenzi, afu jamaa nasikia shaga umiaga kuhusu mapenzi huyu.
Ah, namuona
Unampata huyo jamaa huyo.
mzee, namleta. Ni kweli.
Hiyo jamaa. Hivi jamaa sio mtu wa kawaida. Atumikishe macho haya. Sita, matatu. Jamaa ndio hivyo sasa, jamaa kashaga toboa mapema sana.
Kweli mtu anatoka mbali.
Ama kweli mtu anatoka mbali. Haya. Ndugu yangu, Mungu amzidishie, amjalie kabisa.
Amina, amina, amina kabisa, amina.
Karibu. Impuzu yawe shaka ndayihetse ndiko yakata igitambara ca nyuma mu mwanya nza kuba ndayihejeje.
Kilia, kumbe bado hujaimaliza. Na unakumbuka mama nilikuwa nishakwambia kama mimi niko na shida nayo sana. Unanivuruga kweli.
Igomba ihele umuriro wabwo wari wakatitse mu mwanya uza kubiheza nta ngorane.
Pia kama niko na shida nayo sana, nimejua leo nakuja kuichukua kumbe hujaimaliza. Kilia, unanivuruga sana.
Indira gato imvuye impuzu yawe igomba ihele vyema kandi wihangane. Iteba ni dakika moya tu.
Ndugu yangu.
Blaza.
Vipi? Fresh lakini.
Poa blaza. Mzee.
Siku nyingi ndugu yangu.
Siku nyingi sana mzee. Kitambo.
Mzee, naona vitu umewaka.
Siku zidi mzee. Sijakufikiria hata kidogo.
Unaona vitu?
Sijao hata na rubu yako baba.
Unaona vitu? Haoni?
Achana na hayo mzee.
Unaona vitu?
Naona baada ya shavu hapo na habari zako mzee. Nasikia siku hizi unamiliki mambo ya ajabu ajabu.
Sio hayo tu. Mambo sio hayo tu, nakwambia. Yangine yanakuja nyuma.
Ndugu yangu. Nasikia una mipango mingi. Tunaweza tukafanya hivi. Maana tukisema tuhesabu hivi.
Huwezi kuhesabu hivyo. Huwezi ndugu yangu. Maana mimi pesa haihesabiliki tena ndugu yangu.
Kaka.
Oya. Nina garage. Sawa? Eh? Nina boutique. Sawa, hapana kioski. Nina boutique, sawa? Brother, nimekuwa niko ede mwanzo naanza mamoto, mavitu gani nini. Oya, maisha yabadilika brother.
Yaani hapa niliposimamia hapa nakosa hata sehemu ya nianze kuhesabu vipi ndugu yangu. Maana kwa mipango niliyoisikia hapo
Yaani naweza kuomba uishie hapo hapo. Oya, tuachane na hayo. Nataka nguo.
Nguo.
Na vitu sio pole pole ndugu yangu. Oya, mimi nataka nguo. Kama nimekuja hapa nimesema bana mimi acha nimtembelee ndugu yangu anipe nguo. Mimi nahitajia nguo ndugu yangu. Nani ananiandikia? Nani tena huyu? Tuachane nayo.
Naona na wewe sio polepole kaka. Umepatia wapi? Naona umeshine mzee. Chini, kati na juu. Yaani pote ni mazima kaka. Poto Couture umefika. Yaani hapa pana design za kila aina. Tunashona, yani tunauza kila kitu kipo.
Nipe nguo ndugu yangu. Nipe nguo. Poto Couture, nipe nguo. Nipe vitu, nipe vitu, nipe vitu, nipe vitu.
Mambo ni kama yote. Hiyo unaijua.
Weka hapo hela yako. Wewe ndio tumalize. Wewe nipe hesabu, nipe hesabu, nipe hesabu. Maana niko na haraka.
Hoja hapo, hoja hapo. Salama kaka. Fresh.
Hapo hapo.
Mambo shwari.
Fresh, inakuwaje?
Shwari kabisa. Nilikuwa naulizia kama naweza nikapata majezi ya mpya ambayo.
Majezi ya mpya. Majezi ya mpya sema duka la kufuata hapo. Hapo chini hapo.
Sawa.
Hapo chini hapo.
Nashukuru. Poa baba.
Poa poa bro.
Shwari.
Kwenda kwa bei gani?
220,000 tu mzee.
120,000?
Ya tajiri.
Ndugu yangu, mbona vitu vyenu viko bei chini? Acha duka lizuri kama hili. Oya.
Asante sana ndugu yangu.
Ndugu yangu, takunywa soda bro. Au sio?
Asante bro.
Poa, thanks sana ndugu yangu.
Karibu tena ndugu. Karibu tena, karibu tena ndugu yangu.
Thanks kabisa.
Karibu. Karibu sana.
Nashukuru sana. Okay, nipe mzigo niende.
Okay. Karibu tena ndugu yangu.
Poa poa ndugu yangu.
Karibu tena ndugu yangu.
Wote wanaona hamna shida.
Asante sana ndugu yangu.
Thanks sana bro.
Tajiri.
Thanks sana.
Kweli, Mungu akiamua kukupa, anakupa kweli. Jamaa kashabadilika hivi. James huyu ashakuwa hivi James kweli.
Mambo umebadilika sana. Maisha ilikuwa nayo kitambo, sio yenye uko nayo kwa sasa.
Ha? Ya, kweli. Maisha yangu sio kama ya zamani, naweza nikasema hivyo, sawa. Lakini mimi nashangaa kukuona kwa siku ya leo. Unajitokeza tu pam mbele yangu. Kwani vipi? Upo sawa lakini?
Ya, mimi niko sawa na kuhusu ile jibu lako, mimi nimekubalia, niko tayari.
Ha? Si ni wewe ndio umeniambia kuwa
Hivyo ukiniangalia mimi ni wa kusimama we?
Si wewe ndio umeniambia hivyo?
Ndiyo, ni mimi, lakini nilikuwa nahitaji usahau yale yote yenye nitakuwa nimekujibia. Please.
Ha?